Hapa nilikuwa naangalia ukubwa wa Yanga barani Afrika na vitimu vingine ambavyo vipo. Ndio maana nilikuwa na peruzi kidogo.
Na baada ya kuangalia sasa nani mkubwa?
Hapa mkubwa ni katika ardhi ya Tanzania, mkubwa ni huyu mmoja peke yake, ni Yanga Sports Club.
Usiniambie.
Yes, Simba na Mungo, Azam ni vitimu vichipukizi katika ardhi ya Tanzania, kwa sababu ni timu ambazo hazina rekodi yoyote katika mashindano makubwa ya Afrika. Yanga ndo peke yake katika ardhi ya Tanzania amecheza fainali kubwa ya kombe la shirikisho mwaka 2022. Yanga ndo timu ya kwanza katika ardhi ya Tanzania kwenda mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na kucheza robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa nilikuwa naangalia na CAF wanazungumzaje kuhusu ukubwa wa Yanga. Kwa nimekuta Yanga ni timu kubwa sana katika ardhi ya Tanzania. Na jambo kubwa zaidi, Watanzania Jumatatu wanasherehekea sikukuu ya uhuru wa nchi hii tarehe 9 Disemba. Kwa wanaamini timu ambayo wamepigania uhuru wa nchi hii, timu kubwa ya nchi hii inaenda kuwapa amani ya moyo leo. Ndio maana nikasema Watanzania, uhuru ambao utashabikia au siku ya uhuru ya tarehe 9 inaanza kuchagizwa na mtu mkubwa katika ardhi ya Tanzania ambaye leo anaenda kupambana kwa ajili ya Afrika na kwa ajili ya Afrika Mashariki na Kati, lakini kwa jambo kubwa kuwepa furaha wa Tanzania siku ya uhuru ya tarehe 9.
Ndio lengo la mechi ya leo.
Ndio mengo nini?
Lengo.
Ndio lengo ya mechi ya leo.
Uko vizuri mwalimu eh?
Niko sawa, niko sawa, niko sawa. Kwa ndio lengo ya mechi ya leo. Kwa na sisi nataka tuambie tu ni mechi ya umuhimu kwetu sisi. Na Yanga ndiyo timu pekee katika ardhi ya Tanzania ambaye ndo anawafunga Waarabu. Simba hajawahi kufanya hivyo vitu. Sisi Yanga tumemfunga Klabu Africain nyumbani kwake, tunaingia group stage, tunaenda kucheza fainali ya kombe kubwa la shirikisho. Fainali ya shirikisho tunamfunga Usma nyumbani kwake, fainali hacha tu katika group stage, fainali. Kwa sisi ndio timu pekee ambao tunawaweza Waarabu na tushawafanya na tushawafunga. Yanga ndio timu pekee ambayo imewafunga Waarabu wengi katika ardhi ya Tanzania kuliko timu nyingine yoyote. Kwa mechi ya leo na kwa jinsi ilivyo na jinsi tulivyoona, wenyewe washaanza kuingia mchecheto. Kwanza alikuwa anataka kuhamisha, CAF akaambia hapana, hii ni mechi kubwa na hii mechi inaangaliwa na watu wengi, na hii mechi kwa ajili tu sio kwa ajili ya klabu bingwa, ni hii mechi kwa sababu tunamwandaa mtu ambaye ataenda kucheza FIFA Club World Cup, kwa lazima atokee kwenye CAF Champions League, kwa dunia nzima wanaangalia mechi ya leo.
Dunia nzima.
Dunia nzima vilabu vyote naangalia mechi ya leo, kwa sababu enza katika mechi ya leo ndio atapata mshindani ambaye ataenda kucheza katika FIFA Club World Cup akiwa bingwa. Kwa sio mechi ya kimasiala kama jinsi unavyofikiria wewe. Ndio maana utaona kama Watanzania kwa ujumla wao na asilimia kubwa wanaiangalia hii mechi na kuiombea. Jana ndugu zetu wa upande wa Waislamu waliombea mechi hii Yanga apate ushindi. Na leo sisi wa Sabato tumeenda kanisani kwa ajili ya kuombea Yanga ipate ushindi. Kwa sababu Yanga ikishinda, Tanzania ina fly, Afrika ina fly. Ndio timu pekee ambao CAF wanaamini inaweza kuleta morali na kasi kubwa ya mpira wa Afrika kwa ujumla. Ndio wanabeba brand, yani ile Afrika unaona mashindano ya CAF Champions League yanapata ladha kwa sababu timu kama Yanga wapo. Yaani timu kubwa kama Yanga wapo. Hawawazi Zamalek, sio hawawazi RS Berkane, hawawezi kuwaza hivyo timu ndogo ndogo. Wanawaza timu kama Yanga yupo mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Timu kama National wapo, Mamelodi wapo, ndio timu ambao wanachagiza ukubwa wa klabu bingwa barani Afrika na Afrika kusisimka. Jana kama wanaangalia wa Saragada pamoja na Esperance Tunisia. So unaona mashabiki wamejaa wengi kwa sababu ni mechi ya klabu bingwa barani Afrika. Hizi mechi ndogo ndogo si kombe ya shirikisho, hata watu hawawezi kwenda kwa sababu hata watu wengine unaona shirikisho watu wanaenda mji kama Constantine, sijui Constantine kule ni sasa.
Umewahi kufika kumbe kule?
Nimewahi kufika 2018 nikawa mdogo, ni
Nilikuwa sijajitambua.
mashindano ya insha yalitokea katika barani ya Afrika kuandika insha bora. Mimi nilienda kule Constantine. Constantine ni sasa na mji ambao unaweza kaita Ujiji, ukaita Kilwa, Bagamoyo, ni miji ya kale ya zamani ambapo watu walikuja kaeka.
Kule huwezi kukuta tu chumba kama guest kwa kukuta chumba 300,000, hapana. Kule chumba ni shilingi kuanzia 20,000, bei ya mwisho ni 200,000.
Ndio bei kubwa.
Ndio bei kubwa, na sio mji mkuu, mji mkuu Hajas ambao ndio Yanga wapo. Sio, unaelewa?
Ambapo huko
Chumba kimoja kaangalie, Yanga amekaa katika hoteli inaitwa Legacy Luxury. Kaangalia una simu kubwa hapa. Chumba ni 600,000 mpaka 1,000,000. Kwa sababu sasa hivi ukitaka kubuki hoteli yoyote, unaingia kwenye mtandao tu unabuki. Yaani huwezi kudanganya dunia. Hoteli ambayo amekaa Yanga, Luxury, Legacy Luxury Hotel, Ugo hapo ni 600,000 kwa chumba cha kawaida. Yanga amekaa chumba 1,000,000 per day. Wakati kule wenzetu chumba shilingi 50,000. Ndio hiyo tofauti ya sisi mashindano ya klabu bingwa na mashindano ya shirikisho. Kwanza lazima ucheze nje ya mji na ukakae sehemu ambapo kuna kunguni ambao ndio sehemu ndio mazingira, yani unajua kila kitu kina ukubwa wake. Ndio maana hata CAF alijua klabu bingwa barani Afrika bingwa atapata kiasi gani, na kombe la shirikisho ni kiasi gani, amfanani. Hata timu za kule unazikuta ndio kina Coast, sio kina nani wanacheza kule. Hauwezi kumkuta National anacheza kule, hauwezi kumkuta Mamelodi, TP Mazembe, Neva au Yanga Sports Club kuna shirikisho, haiwezekani. Ni timu ndogo ndogo ndo wanakuwa katika muktadha huo.
Na Yanga leo itapata ushindi. Kuna wale ambao wanasema kwamba kama walifungwa na nyumbani, ugenini wanaanzaje kupata ushindi?
Sasa hii tuwasaidie Yanga katika mashindano yote aliocheza kwenye klabu bingwa barani Afrika yote tangu yumbo yote, mechi ya kwanza afanye vizuri. Mwaka jana tumeenda kule klabu bingwa, mechi ya kwanza walitufunga, mechi ya pili tukatoa sare, ushasahau na National Benjamin Mkapa. Lakini baada hapo Yanga ndo akaenda katika group stage, akaenda katika robo finali akiwa na mechi moja mkononi. Mwaka huu Yanga ameanza
Lakini si nyumbani vile si vinakuwaga vinaanzia ugenini.
No. Yaani mimi nazungumza mechi ya kwanza, yani haijalishi iwe nyumbani au ugenini. Yanga anakutana na hiyo, ndo tabia zake, yani tabia za bingwa. Yaani bingwa anakuaga na tabia hizo.
Anawategeshea.
Yes, hata National anavyoanza katika mashindano kama haya katika group stage, aanzi na gia kubwa, anaanza na gia ndogo. Sare anafungwa, lakini mwisho wa siku ndo anakuwa ni bingwa. Ndo tabia za wakubwa kokote duniani. Na mimi nimekupa tabia za Yanga katika mashindano ya kabingwa barani Afrika. Kwa anaanzaga na gia hiyo, lakini akishakanyaga gia tu, huyo finali, huyo robo finali, huyo nusu finali ya mashindano makubwa.
Ameondoka.
Sasa umezungumza wale ndugu zetu, na hii unakumbuka mara mwisho tufanya interview wapi?
Makumbusho.
Nilikwambiaje kuhusu Namungo?
Watapigwa iwe wake jua inyeshe mvua.
Nakwambia tena hapa tena leo, naomba unisikilize.
Kwa makini.
Leo unisikilize kwa makini. Madunduka wanacheza na timu inaitwa Constantine. Wanaongoza ligi ya Libya, ya Algeria. Wamecheza mechi 11 na point 19. Si kama unajua. Wana striker lao wanavaa jezi namba 10. Anaitwa Abraham Habi. Jezi namba 10 captain. Kasajiliwa bilioni 20, bilioni 20. Yule striker amefunga magoli 5 ligi ya kwanza, yuko nafasi ya pili kwa wafungaji. Katika mashindano haya ambayo unasema nazungumzia, ana magoli 2 kuingia katika group stage. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa wanakutana na lidude likubwa.
Hawaliwezi.
Si unanielewa? Kwa sababu ligi yao sio kama yani wao jamaa ligi yao tofauti na hizo timu zingine. Katika ligi yao wametoa timu 4. Kabingwa hapo 2 katika group stage, shirikisho ziko 2. Kuwa wapo katika ligi ngumu, na wao katika ligi ngumu wanaongoza, kuwa wapo katika mlima mzito sana. Na kwa mwenendo ambao unategemea kuwa wapate matokeo mpaka refari watoe penalty. Wale wamecheza mechi 12 hawajawahi kuruhusu penalty. Wao wanategemea mpaka refa atoe penalty wapate nini matokeo. Mimi nakuhakikishia leo 99.9% Madunduka wanafungwa kesho.
Asilimia ngapi?
99.9% wanafungwa kesho. Huu mzigo ambao wamekutana nao sio size yao, ni mzito. Ukiangalia wao wako nafasi ya ngapi? Ya pili, wanaenda kudidimia na nafasi ya tatu. Hawa wako nafasi ya kwanza.
Ligi ya Algeria. Hawa wafungi magoli kwa penalty kama wao, refa atengeneze penalty ndio wapate matokeo. Na hawa kwa sababu hawajawahi kumfunga Mwarabu tangu waumbwe akiwa nyumbani kwake. Sio, unanielewa Latifa? Kwa huu mlima ambao amekutana nao. Na muda mwingine nasema ni lazima tuambie ukweli kwa sababu ni mzito. Tusiwatengenezee matumaini kuwa kesho atapata sare hakati wanatuajua wanaenda kufungwa. Ni bora tuandae kisaikolojia kuwa bwana kesho mnafungwa, hata wakifungwa wapokee matokeo mapema. Kesho hawatoboi.
Na nyinyi leo asilimia ngapi?
Sisi asilimia 99.9.
Mnanyanyua miguu.
MC Alger afanye anachokitaka, atoki leo. Kesho asubuhi Jumapili mimi nitakuja ofisini kwenu mapema nakuuza Latifa. Yanga hajashinda, ameshinda.
Uhakika upo.
Tumecheza mechi ya mwisho na watu wakubwa. Yanga mechi ya mwisho amecheza na Namungo. Yanga pale Namungo wamemtia goli 2. Pamoja na vitisho vya watu ambao wanamiliki Namungo kutoa, lakini kwa sababu Yanga timu kubwa akamfunga Namungo bao hizi ambao Simba wakienda pale kwa Namungo wakijitahidi sana ni sare. Unavotaja vilabu viwili bora barani Afrika kutoka katika ardhi ya Tanzania, Namungo wapo. Namungo wana kwa kafu wao wenyewe wametema wana 0.5 kwa ubora barani Afrika.
Wana alama.
Yaani kafu wanatemu vilabu 70 bora barani Afrika, Namungo wamo nafasi ya 69 70 nafsa ya Zambia. Ukitaja vilabu bora kwa kafu unataja Yanga Sports Club, unataja na Namungo. Sasa Yanga ameenda kumfunga Namungo nyumbani kwake. Wewe uogope?
Hahitaji di mbili. Asante mwalimu.
Karibu.